Mseti, mimi nimefurahia kwa kweli kuletewa mbolea hii kwa sababu kwanza imetupunguzia gharama. Ili tuweze kuzalisha kwa wingi lazima tupate, huu ni msaada mojawapo. Na kwa kweli mbolea tulipoipata kipindi ambacho kimepita ilifanya vizuri sana na tulifanikiwa katika mazao, na tunashukuru serikali kutuletea mbolea hii tena, tuendelee kutuletea na kuchukua mchango huo ili tuendelee kuzalisha.
Jambo la kwanza, nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mbolea ya ruzuku. Tangu ilipoingia tukachukua ya kupandia, tumepandia. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia tena kwa kutukumbuka watu wa Tarime kwa kutuletea mbolea ya kukuzia. Mzigo umeingia, umeuona pale. Nafikiri kuanzia kesho wananchi tunaanza kwa kuchukua. Kwa hiyo tunawaomba serikali waangalie namna ya kutusapoti tena kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Wilaya yetu ya Tarime naomba ipewe kipaumbele cha kuletewa mbolea ili kusudi sisi wananchi tukaipate kwa wakati na ikafanye kazi.
Majina anaitwa Lameck Borega, ni mkurugenzi wa biashara wa kampuni ya mbolea Tanzania, yani TFC. TFC ni kampuni ya taifa ya mbolea inamilikiwa na serikali ya Tanzania, na lengo kubwa ni kusambaza mbolea kwa wakulima Tanzania nzima kwa bei ile ya ruzuku ya serikali. Tumeleta mbolea Tarime kwa sababu Tarime ni ukanda wa maeneo ambayo kilimo ni kinafanywa kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi tumeamua kuleta mbolea Tarime ili kuondoa kero ya muda mrefu ya wakulima iliyokuwa inatokana na ukosefu wa mbolea. Mpaka sasa kampuni ya serikali ya TFC imeleta mbolea tani 250 mpaka leo, ambayo ni na mifuko 540 na wakulima wanahudumiwa vizuri kama ambavyo anaona. Kwa imepunguza ile kero ya wananchi ya ukosekanaji wa mbolea. Mwanzo walikuwa wanapata mbolea kwa bei ya 150,000, lakini sasa hivi wananunua mbolea kwa bei ya shilingi 70,000. Bado tunazidi kumshukuru mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutoa ruzuku kwa wakulima kwa bei ya shilingi 70,000 unayoiona sio bei halisi ya mbolea, isipokuwa ni ruzuku ambayo imelipiwa na serikali yetu kupitia kwa mheshimiwa wetu Mama Samia Hassan Suluhu. La sivyo bei ya mbolea halisi ilikuwa inakwenda ni 150,000. Hivyo basi waombe wakulima wote wa kanda hii ya Tarime na nyanda za juu Tarime kuchangamkia fursa hii kwa muda huu kuja kuchukua mbolea yao ya urea ya kukuzia, inapatikana hapa kwenye maghala ya Wamaku, umoja wa wakulima wa Mara, wachukue kwa bei ya shilingi 70,000 tu.
Kwa majina naitwa Samuel Gisiboe, ni meneja mkuu wa chama cha ushirika mkoa hapa WAMACU. Kwa sasa kwa hapa sisi chama kikuu tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona wakulima wa mkoa wa Mara. Kwa sasa tumefanikiwa kupokea mbolea mifuko 19,800 ambayo almost ni tani 990. Kwa sasa mpaka sasa hivi wakulima wote katika halmashauri zote Serengeti, Tarime, Tarime vijijini, Musoma vijijini, Bunda na Butiama tumeweza kufikisha mbolea huko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunashirikiana vizuri na kampuni ya serikali TFC Tanzania Limited, ambao sisi ndio wameleta mbolea nyingi mpaka sasa. Wameleta mifuko 13,200 ambayo ni sawa na tani 660, na mbolea inayobaki imeletwa na TFC na wanaendelea kuleta, na hata hivyo tunaendelea kuhitaji mbolea nyingi ya kukuzia kwa ajili ya kuwafikia wakulima wetu mkoa wa Mara, hasa hasa maeneo ya Rorya, Serengeti na hapa Tarime ambako ndiko mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo na tunaendelea pia kuwashukuru viongozi wa mkoa, tunashirikiana nao vizuri pamoja na viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa chama, wanahamasisha wakulima. Tunashukuru kwa sababu kadri mbolea inavyokuja inaendelea kuchukuliwa Kwa karibu sana na wakulima waendelea kuipata na taarifa zinaendelea kuwafikia. Hilo tunashukuru sana. Pia tunashukuru serikali kwa kutupa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza jambo hili, hasa ofisi ya TFRA ambayo ndio wasimamizi wakuu wa mbolea hii na wanakuwa karibu sana na sisi kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea na hasa mbolea zenye viwango vinavyohitajika. Hilo pia tunashukuru sana hasa mkurugenzi na meneja wa kanda ya zoni.
Kwa jina naitwa Chacha Maro Machugu alimaarufu Chacha Msukuma, diwani wa kata ya Turwa. Nashukuru sana Mama Samia, lakini pia nashukuru sana TFC, shirika la kugawa mbolea la serikali. Rais aongezewe muda wa kuishi kwa sababu anawajali sana wakulima wake. Lakini mama ni mpiganaji. Lakini mama tuko naye daima sisi waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hapa ni mpakani karibu na Kenya, lakini mbolea yote imeenda kwa wakulima. Hakuna mbolea iliyoenda nchi jirani. Mbolea yote imewafikia wakulima, na sasa hivi mashamba mengi kuna mavuno mengi hapa Tarime.